Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
La ilaha illallah. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. لا إله إلا الله تعظيما لشانه، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي جاء بالكتاب كالشمس في ضحاها وبالسنته كالقمر إذا تلاها، فمن تمسك بهما عاش في النور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها. وبعد، إخواني في الإيمان، أيها السادة والقادة، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته، وقد فاز المتقون، لأن الله سبحانه وتعالى يقول في محكم تنزيل القرآن المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله عز وجل في محكم تنزيل القرآن المجيد: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما.
وقال الله عز وجل في محكم تنزيل القرآن المجيد: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إخواني في الإيمان، لقد قال الله عز وجل في محكم تنزيل القرآن المجيد: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. وقال الله عز وجل في محكم تنزيل القرآن المجيد: إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأمثال نداولها بين الناس. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani ziende kwa kipenzi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hayo yote, amefauli yule ambaye atakayemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, maudhu na khutba ambayo tunakusudia kuizungumzia katika Ijumaa hii ya leo ni khutba laimun, ni khutba laiq, ni khutba mukhtasaratun ambayo imebeba kichwa cha habari kinachosema inna shahra Rajab shahrun waqa'i'un wa hawadithun fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallama wa fi asrina hadha. Ndugu zangu, hutuba na maudhuu ambayo tumekusudia kuizungumzia katika Ijumaa hii ya leo ni hutuba iliyobeba kichwa cha habari kinachosema kwamba mwezi wa Rajab kwanza ni mwezi mtukufu, mwezi ambao umebeba matukio sawa sawa, matukio hayo tokea enzi za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama mpaka katika zama zetu hizi matukio yanapatikana. Ni mwezi uliobeba matukio makubwa fi alami lislam, katika ule ulimwengu wa Uislamu. Wale ambao wanaofuatilia tarehe, sira, history ya dini yao wanafahamu kwamba mwezi wa Rajab umebeba unwani ya matukio mengi kuliko miezi mingine yoyote. Ndugu zangu katika imani, ha antum shuhada wa min almumkin antum taarifuna akthara minni wa idha lam taarif fa ana udhakiruka wa idha kunta taarif walakinaka nasit fadhkur ala annana fi shahri Rajab. Ndugu zangu katika imani, ikiwa ulikuwa ufahamu basi tunakufahamisha, na ikiwa kwamba ulikuwa unafahamu lakini umesahau, basi tunakukumbusha kwamba sisi tupo katika mwezi mtukufu wa Rajab. Ni katika ile miezi ambayo aliyoizungumzia Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an. Katika ile miezi Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard Minha arba'atun hurumun dhalika dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Tupo katika ile miezi aliyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hakika idadi ya miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Idadi hii ya miezi ni tokea pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoumba mbingu hii na ardhi, idadi hii ya miezi ilianza kuhesabiwa hapo, miezi 12. Allah akasema minha arba'atun hurum, miongoni mwa hiyo miezi ipo miezi minne ambayo ni mitukufu. Dhalika dinul qayyim. Allah akamalizia akasema fala tadhlimu fihinna anfusakum, musijidhulumu nafsi zenu. Ikiwa tupo ndani ya ile miezi minne ambayo ni miezi mitukufu, kwa bahati mbaya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutueleza hiyo miezi ndani ya Qur'an. Hapo ndio wanakuja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama anatutafsiria hii miezi ni miezi ya design gani. Katika hadithi ambayo amepokea Imamu Bukhari wa Muslim, inda hadithi Abi Bakratan Nafi ibn Harith yaqul ala anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal inna az-zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard minha arba'atun hurumun thalathatun mutawaliyatun Dhulqada wa Dhulhijja wa Muharram wa Rajab Mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Allah subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake akampa ilhamu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundishe idadi hii ya miezi ambayo yeye Mwenyezi Mungu katika Qur'an amesema ni miezi 12. Mtume wetu anatutafsiria alipokuwa katika Hijjatul Wada, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akitambulisha au akiwaelekeza watu miezi hii alisema inna zamana qad istadara kahayatihi, yani hakika zama zimezunguka zimejirejea katika majimbile yake. Zama na siku, miaka imejirejea, imerudi katika ule mwili wake uliokuwepo, katika sehemu zake zilizokuwepo, kahayati, katika majimbile yake yaliyokuwa. Yani anakusudia kwamba zama na siku zimerudi kupangika kama zilizokuwa. Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema zama zimepangika, zimejirudia kama zilivyokuwa? Wale watu wa ulumi alhadith wananielewa na ulumi tafsir wananielewa. Katika ulumi alhadith na katika elimu ilmu tafsir au usuli tafsir wanasema kuna kitu kinaitwa sababu wurudi wa sababu nuzuli. Sababu nuzuli ni sababu ya ushukaji wa aya, yani inashuka aya, yani inatokea tukio duniani alafu inakuja aya inaelezea lile tukio, inaitwa sababu nuzuli. Lakini sababu wurudi ni maneno ya Mtume aliyokuwa akiyazungumza kwa maswahaba zake kutafsiri kutokana na tukio lililokuwa limetokea. Sasa kwa nini Mtume anazungumza hivi kwamba masiku yamejirejea kwenye majimbile yake kama yalivyokuwa hapo mwanzo? Ni kwamba ndugu zangu, katika tarehe Waarabu makafiri wa Maka walikuwa wana mtindo wa kuchezea hizi siku, walikuwa wanachezea hii miezi wao, kwa sababu walikuwa ni watu wa kupigana sana vita. Walikuwa wanafahamu kwamba kuna miezi ambayo ni mitukufu, miezi hiyo haruhusiwi yoyote kufanya madhambi wala kupigana vita. Sasa walichokuwa wanafanya Waarabu ni kwamba wakijua kwamba mbeleni kuna mwezi mtukufu unaokuja, labda mwezi wa Rajab, na wao wanajua kwamba vita hii itapiganwa mpaka katika mwezi wa Rajab. Wanachokifanya, wanabadilisha tarehe, wanaupeleka ule mwezi wa Rajabu mbele ili waendelee kupigana vita. Walikuwa wakifanya hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala akashusha aya akasema, innama nasiu ziyadatun fil kufri, hakika huo mtindo unaofanya Waarabu wa kupeleka siku mbele na kurudisha nyuma, ziyadatun fil kufri, hiyo ni zaidi ya ukafiri. Yani ukichukua ule ukafiri waliokuwa nao Na huu ukafiri wanaofanya wa kupeleka masiku mbele ni ziada ya ukafiri. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hijjatul wada, ile hija ya kuaga, akasema inna zaman, anatoa sasa sababu wurudi, sio sababu nuzuli, sababu wurudi, sababu ya kuja maneno hayo. Akasema Mtume inna zamana kad istadara, hakika zama zimeshajirudia jamani, katika majimbile yake. Maana yake tupange ile miezi iende kama ilivyokuja. Kama unakuja ni Rajab, kisha unakuja Shaaban, kisha unakuja Ramadhan. Mtume akasema inna zamana kad istadara, tena kahayatihi, kwa yale majimbile yake kama yalivyokuwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema asana ithna ashara shahran, mwaka una miezi 12, minha arba'atul hurum. Mtume anafsiri hapa, anatafsiri anasema miongoni mwa hiyo miezi ipo miezi minne ambayo ni mitukufu. Thalathatun mutawaliyatu, miezi mitatu ni yenye kufuatana. Katika hiyo miezi minne mitukufu, miezi mitatu ni yenye kufuatana. Mtume akaanza akasema, akaanza kumention them, akasema Dhulqada, Dhulhijja wa Muharram, akasema wa Rajabul Mudhar, akasema na mwezi wa Rajab ambao ni mwezi ameunasibisha na kabila la Mudhar. Kwa nini ameunasibisha na kabila la Mudhar? Kwa sababu kabila la Mudhar ndio ambao lilikuwa ukiutukuza sana mwezi huu, yaani ulikuwa ukiutukuza sana, ukifanya ibada sana kwenye mwezi huu. Lile kabila likachukua umaarufu. Hata Mtume alipokuwa akizungumzia akitaja idadi ya miezi, alipofika kutaja mwezi wa Rajab akasema wa Rajabul Mudhar alladhi baina Jumada wa Shaaban, na mwezi wa Rajabu Mudhar ambao upo kati ya Jumada na Shaaban. Ndugu zangu, katika mwezi wa Rajab kuna matukio mengi mno ambayo matukio hayo yanatukumbusha enzi za Mtume na yanatukumbusha katika zama tulizokuwa nazo. Matukio mengi Allah kwa hekima yake anapotaka kuleta matukio makubwa ya kutikisa ulimwengu, mara nyingi analeta katika mwezi wa Rajab. Hebu fuatilia, angalia katika kitabu Zadul Maadi, lakini angalia katika kitabu cha Nihayatu wa Bidaya ya Ibn Kathiri, lakini angalia katika kitabu ya Mughni Ibn Qudama, wametaja sababu au yale matukio ambayo yanapatikana katika mwezi wa Rajab katika zama zilizopita. Wanasema moja ya matukio ambayo yalipatikana kwenye mwezi wa Rajab huwa alwaqi ihtumila alhamlu nabii sallallahu alaihi wasallama fi shahr Rajab, yani ni kwamba mimba ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati mtume yupo katika hali ya mimba, ametungiwa mimba kwa mama Amina. Wanachuoni wanasema wa hivi vitabu wanasema mimba ya mtume ilitungwa katika mwezi wa nini ndugu zangu? Wa Rajab. Na hii ukiachilia mbali dalili nafsi, istamil awalan dalilu al-aqli, ukiachilia mbali zile dalili za kinafsi, aya, hadithi, kauli za wanawachuoni, ukiachilia mbali hizo, wewe rudi katika unani wa kawaida tu wa kiakili, utakuja kugundua kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu mimba yake ilitungwa katika mwezi wa Rajab. Kila mmoja yuwafahamu hapa, na pengine tunaimba kila siku mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mwezi wa Rabiul Awwal, si ndio hivyo ndugu zangu? Mfungo sita tunasema hata wale watoto wa madrasa kule huwa wanaimba wulida nabii sallallahu alaihi wasallam thani ashara Rabiul Awwal ama alfil wasumia ama wiladatihi ama alfil lianna malik alhabas. Wanaendelea huko wanakwambia kwamba alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ilikuwa ni tarehe 12 Rabiul Awwal mfungo sita ama alfil, mwaka wa matembo. Na ukaitwa mwaka wa matembo kwa sababu mfalme wa Habesh alitoka huko. Kisa kirefu ndugu zangu. Almuhimu, mtume alizaliwa mwezi wa Rabiul Awwal. Wanachuoni wanakuambia hivi kwa kutumia dalili na akili, angalia pale katika Rabiul Awwal mfungo sita, anza kuhesabu alafu rudi nyuma. Ukija kurudi nyuma utakuja kuangalia mwezi aliotungiwa mimba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni mwezi wa Rajab. Allahu akbar!
Ulikuwa ni mwezi wa Rajab, mwezi ambao tupo sisi sasa hivi. Wanasema wanachuoni watukufu kwamba hii ni dalili kuonyesha kwamba huu mwezi ni mwezi una kipawa chake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini miongoni mwa tukio lingine ambalo linatuonyesha kwamba mwezi huu una shani zake na utukufu wake, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba inna shahra Rajabu kulluhu mubarak, kwamba mwezi wa Rajabu wote ni mwezi mtukufu, wote ni mwezi mtukufu. Kwa sababu gani ni mwezi mtukufu? Ameelezea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dua zetu tunazokuwa tunaomba, na pengine wewe ambaye unaomba umeshatolewa katika watu wakiomba hawakubaliwi dua zao, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiomba dua inakubalika, kama yeye anavyosema katika hadithi, ana rajulun mujabu dawa, mimi ni mtu ambaye ninayekubaliwa dua zangu. Yani akiomba Mtume dua zake zinakubalika. Angalia Mtume anavyokuonyesha utukufu wa mwezi huu. Alikuwa ana desturi ya kawaida kuomba dua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Allahumma, Allahumma barik lana fi Rajabi wa Shaaban wa balighna Ramadhan. E Mwenyezi Mungu, barik lana, e Mwenyezi Mungu tubariki sisi fi Rajabi wa Shaaban, katika mwezi wa Rajabu na Shaaban. Lakini sio hivyo tu, wabalighna Ramadhan, na utufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wanachuoni wanasema Mtume ametumia neno barik lana, e Mwenyezi Mungu tubariki sisi. Tafsiri yake ni ya kwanza ni kwamba huu mwezi wa Rajabu ni mwezi wenye baraka. Wa kama hiya fi lugha alkalimatu baraka huwa khairun kathir, kama ilivyokuwa katika lugha neno baraka maana yake ni khairi nyingi. Mtu akikwambia barakallahu fik au barakallahu lak, maana yake anakwambia kwamba alkhairu kathir fik, kwamba khairi nyingi ziwe kwako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuombea wote ambao tunaoingia katika mwezi huu wa Rajab tunakuwa na baraka, illa man aba, isipokuwa atakayekataa tu. Mtume akasema Allahumma barik lana. Watu wa lugha wananielewa. Mtume hakusema Allahumma barik li, hakuwa mchoyo, hakuwa anaanania, hakuwa mbinafsi, hakusema Mwenyezi Mungu nibariki peke yangu. Allahumma barik lana, yani fi inda kulli almuslimin, Waislamu wote ambao watakaobahatika kuingia katika mwezi huu basi watakuwa wameingia katika mwezi wenye baraka kutokana na dua ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kitu kingine ambacho kinatuonyesha utukufu wa mwezi huu kiharaka haraka, kullu wahidi minna kana yatamani an yara Amrika yabki yawman min al-ayyam, hususan muslimin. Kila mmoja kati yetu sisi, kwa yule Muislamu anayejijua yeye ni nani, alikuwa anatamani siku moja amuone Amrika Marekani, yaumun min al-ayyam yabki, akilia na kutoa machozi. Kila mmoja alikuwa anatamani, mimi, wewe, huyu na yule na yule na yule. Kila mmoja alikuwa anatamani amuone Marekani akitoa machozi. Ud'u rabbakum tadarruan khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alladhi jaa bil kitabi kashamsi fi duhaha wa bil sunnatihi kal qamari idha talaha faman tamassaka bihima asha fi nuri nahari idha jallaha waman arada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha wa ba'd. Ikhwani, usikum maratan thaniya bitaqwa Allahi azza wa jalla wa ta'atihi wa qad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, Kullu wahidin minna kana yatamanni yawman min al-ayyam an yara Amrika yabki yawman min al-ayyam. Kila mmoja kati yenu nyinyi na mimi tulikuwa tunatamani mno siku moja tumuone Marekani laanatullahi alayhi akitoa machozi, akilia, akiomba msaada katika jamii kwamba na yeye amezidiwa. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, zile dua ambazo mzokuwa mkiziomba nyinyi waumini, Allahumma damir Amrika wa shirka, zile dua mlizokuwa mkiziomba, ewe Mwenyezi Mungu muangamize Marekani na washirika wake, Allahumma dhalil Amrika wa shirka, ewe Mwenyezi Mungu mdhalilishe Marekani na washirika wake. Ile dua sasa imekuwa ni mujabu. Ile dua Mwenyezi Mungu ameijibu. Ile dua Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikadiria. Ha antum shuhada watutabi'una al-umura fi kulli al-midhi'at wa vidiyat wal musalsalat al-'ama fi dunya kulla. Mnafuatilia nyinyi, mnafahamu ni kitu gani kimetokea katika nchi ya Marekani, namna gani Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyowadhalilisha. Lakini kitu cha kustaajabisha cha kwanza, nimemsikia mwanachuoni mmoja akisema ajabun min al-ajab, ajabu miongoni mwa ajabu, lianna hadhihi alwaqa'i, kwamba hili tukio waqa'at fi tarikh 8 shahr al-awwal, ni kwamba hili tukio mara ya kwanza limetokea katika tarehe 8 mwezi wa kwanza. Ukirudisha katika tarehe za miezi tuliyokuwa nazo sisi, miezi yetu ya Kiislamu, ilikuwa ni sawasawa na tarehe 8 ile ile, yani kule tarehe 8 na huku tarehe 8. Tarehe 8 mwezi wa kwanza 2025, huku tulikuwa tuna tarehe 8 mwezi wa Rajab. Dr. Zakir Naik nilikuwa nikimsikiliza anasema, in dalla ala shay'in fa innama yadullu ala anna hadha ash-shahr mubarakun wal mufta fihi. Ikijulisha juu ya kitu, inajulisha kwamba hili jambo Mwenyezi Mungu amelikadiria kwanza litokee mwezi huu, lakini kukuonyesheni nyinyi Waislamu kwamba mwezi huu, wanajisemea watu kwamba mwezi huu sio wa kispoti spoti, kwamba mwezi huu ni mtukufu bimaana alkalima. Man kana yatawakka alana fi dunya ala anna Amrika yatlubu almusaada fi kulli duwal alalam, man ni nani ambaye alikuwa anategemea, alikuwa anatamani au alikuwa anawaza katika fikra zake kwamba leo hii Marekani laanatullahi alayhi atakuja kuomba msaada? Nani alikuwa anategemea? Nani alikuwa anategemea jambo hili? Mmoja katika maikhwa nazungumza naye juzi, ananiambia tusisikitike sana, kwa sababu wale wakiharibikiwa na sisi tutakosa msaada. Kaona, oh, maskini hadha miskinun la yaarifu nafsa, hajifahamu nafsi yake, hafahamu kwamba Marekani ndo anaongoza fi tadhlili muslimina fil alam, anawadhalilisha Waislamu katika ulimwengu. Lakini alisahau ile aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, leo ukijiona huko pale, kuna mwenzako atakuwa yupo kule. Wenyewe watu wa nyumbani wanasema ukiijua ya huku, kuna wenzako wanajua ya huku. Sheikh, leo Marekani amekuwa analia, ya Allah forgive us, ya Allah help us, e Mwenyezi Mungu tusamee, tusaidie. Leo Marekani laanatullahi alayhi alisahau ile aya ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema ndani ya Quran, qul illahumma malikal mulk tuti almulka man tasha Watanziu lmulka mimman tasha watudhillu man tasha watuizzu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Allah anamwambia Mtume Muhammad, ewe Muhammad, sema ewe Muhammad, qul illahumma malika almulk, sema ewe Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala ndo mmiliki, malika almulk, ndio mmiliki wa wafalme. Kama unafahamu kuna mfalme duniani, Allah ni mfalme wa wafalme. Tuti lmulka man tasha, Allah yuwampa ufalme yule ambaye anayemtaka. Watanziu lmulka mimman tasha, na anaondoa ufalme kwa yule ambaye anayemtaka. Watudhillu man tasha, anamdhalilisha mtu anayemtaka. Leo Marekani anadhalilika, laanatullahi alayhi, laanatullahi alayhi, laanatullahi alayhi, Amrika, Allah anamdhalilisha. Watuizu man tasha biyadika alkhair, kwenye mkono wako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinapatikana khairi za kila siku. Innaka ala kulli shay'in qadir, wewe kwa kila kitu ni muweza. Ndugu zangu katika imani, pigo waliopata hawa mabwana laanatullahi alayhi, na alhamdulillah Allah amekadiria imetokea katika mwezi wa Rajab. Inatakiwa tujichukue darsa, mimi na wewe, fa yaumun li wa yaumun lak, leo kwangu, kesho kwako, leo kwangu, kesho kwako. Na huu ndio utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anapotaka kumdhalilisha mtu ni nauba tu, ni zamu tu, just a duty, ni zamu tu. Mwenyezi Mungu ametueleza sisi ndani ya Qur'an, anatufundisha na sisi, anakueleza wewe Muislamu ukae na tahadhari, usijione kwenye nafasi uliyokuwa nayo ukajiona umejikamilisha. Allah anasema watilka al-ayyam. Huku mwanzo ameanza anasema iyamsaskum qarh, ikiwa nyinyi Waislamu yatakupateni qarh, majanga, fitina, maafa, faqad massa alqauma qarhun mithluhu, kuna watu ambao wamepata fitina hizo, majanga hayo mfano wenu. Lakini nini Mwenyezi Mungu anasema watilka al-ayyam nudawiluha baina nnas, hayo ni masiku tu, hayo ni masiku tu. Allah subhanahu wa ta'ala anayazungusha kwa watu, leo kwako, kesho kwangu. Leo kijana una hali nzuri, simcheke mwenzako ambaye ana hali mbaya. Allah anabadilisha, nudawiluha baina nnas, Allah anabadilisha kwa watu. Nizamu, nauba, just a duty, anabadilisha. Huo ndio utaratibu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, chukueni darasa hili la leo na tujifunze, na Mwenyezi Mungu atusaidie. Mliwahi kusikia kuna maneno yanasemwa, wengine wanasema ni hadithi, lakini wakati naangalia hii ni hadithi dhaifu, lakini tuichukue tuifanyie kazi, tuichukue tuifanyie kazi. Dhaafahu Imamu Suyuti fi Jami Saghir, Imam Suyuti ameidhoofisha hii hadithi, lakini tuichukue tuifanyie kazi. Kuna hadithi mliwahi kusikia yenyewe inasema albirru la yabla wadhambu la yunsa wadayanu la yamut fakun kama shita kama tadinu kama tadinu tudan. Albirru la yabla, wema ndugu zangu hauozi. Wadhambu la yunsa, na dhambi unayomfanyia mtu ukamdhulumu haisahauliki, hausahauliki kwa yule aliyomdhulumu mpaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhambu la yunsa wadayanu la yamut. Ama yule mfalme wa wafalme Allah subhanahu wa ta'ala, dayanu mwenyewe ambaye ana dini na mambo haya, dhambi na vitu vingine, thawabu, la yamut, hafi, anaangalia tu, anaangalia, yuangalia. Akasema fakun kama shita, wewe kuwa unavyotaka, kuwa unavyotaka. Wenyewe wazungu wanasema you can do anything you want, unaweza kufanya chochote unachokitaka. Fakun kama shita, kuwa unavyotaka, lakini ufahamu kimfanyia mwenzako fitina, kama tadinu Tudan. Kama unavyomfanyia mwenzako na wewe utakuja kufanziwa hivyo hivyo. Ukimfanyia mwenzako ubaya, leo Marekani laanatullahi alayhi anayaona, alisahau maneno haya, fakun kama shita kama tadinu tudani. Ndugu zangu katika imani, kwa kumalizia kutokana na muda, mwezi wa Rajab mtukufu, lakini wanachuoni wetu watukufu wametueleza pamoja kuwa mwezi wa Rajabu ni mtukufu. Hakuna ibada yoyote maskini ya Mungu ambayo imesuniwa mtu kuifanya katika mwezi huu, hakuna. Tunawaona, tunawasikiliza watu wakifunga, tunakwambia nataka nifunge mwezi wa Rajabu wote. Khilafu sunna, khilafu sunna. Samihuni ndugu zangu, hakuna sunna yoyote ambayo imesuniwa kwamba ni hasa katika mwezi huu. Tulichukua hilo tulibebe, ni sunna hii, sio ukachukua kwamba ukafunga nusu ya Rajab, haijathibiti hilo. Bali masahaba wetu watukufu akiwemo Umar wa Abu Bakar walikuwa, Umar aliwakuta watu, rejea maneno haya au kisa hichi katika Majmuu Fatawa Ibn Qayyim, Ibn Taymiyyah ameelezea siku moja aliwakuta watu wamefunga mwezi wa Rajab, wana siku kama 5, akawalazimisha kuchukua mikono yao akawaweka kwenye maji, akamwambia ishraban, kunyweni maji haya, kwa sababu haya hajatufundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sio hivyo tu, ukiangalia katika Mughni ya Ibn Qudama ameelezea, anasema siku moja Abu Bakar kaingia nyumbani kwake, kakuta familia yake yujahizuna baadhi al-awani, wakiandaa baadhi ya vyombo, wamenunua vyombo vipya. Akawauliza, fasalahum, kawauliza wale, madha tasnauna bi, mnataka kufanya nini vyombo? Faqalu lahu, wakamwambia nahnu nujahizu li Rajab, tunajiandaa kwa sababu ya mwezi wa nini? Wa Rajab. Tunajiandaa kwa sababu ya mwezi wa Rajab. Abubakari akawaambia, ya ahli, enyi familia yangu nyinyi, aturiduna an tushabbihuhu bi Ramadhan, munataka kuufananisha huu mwezi wa Rajabu na mwezi mtukufu wa nini? Wa Ramadhan. Fakassara tilka alkizana, Abubakari akavunja vunja vile vyombo. Hii ni kuonyesha kwamba hakuna ibada yoyote, ndugu zangu, wote tunapenda kheri hapa, kila mmoja yuwapenda kheri, kila mmoja yuwapenda kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tusifanye vile vitu ambavyo havijathibiti kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allah atukubali, tujalie tusikize maneno yake tufanye kazi, kisha tuendelee kumtakia rehma kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa arda Allahumma an khulafai rashidin minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali bin Abi Talib wa an baqiyati ashabi nabiy sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna abiduk bani abiduk nasiyatuna biyaduk madin fina hukmuk adlun fina qada'uka nas'aluka bikulli ismin walaka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bi fi ilmika al-ghaibi indaka an taj'ala al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa jala'a hazanina wa dhahaba humumina birahmatika ya arhamar rahimin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa aqimis salah inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya 'ala salah, hayya 'ala falah, qad qamat as-salah, qad qamat as-salah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul jannah. Ashabul jannati humul faizun. Law anzalna hadhal qur'ana ala jabalin lara'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash-shahada huwa arrahmanur rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. Subhanallahi amma yushrikun. Wallahu al-khaliqul bari'ul musawwiru lahul asmaul husna. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba.
Allahu akbar. Samia Allahu liman hamidah. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah.